Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali imeanza kulifanyia kazi wazo la kuwawezesha vijana kutumia vyeti vyao vya taaluma kama dhamana ya kupata mikopo kutokana na taaluma ambayo kijana huyo atakuwa amesomea. Hilo amelisema leo bungeni katika kipindi cha maswali na majibu.
Jambo hili ambalo Mheshimiwa mbunge ameliongea, mimi ni moja ya watu ambao nimeliishi. Nilipomaliza chuo kikuu nilifanya kazi za kubeba zege na kufyatua tofali, na mke wangu akifanya kazi ya mamalishe. Kwa hiyo najua adha ya kijana kukosa ajira. Na Mheshimiwa Spika, tumeshaanza hata kuongea kwamba vijana wanapata mikopo wakiwa kwenye masomo, wakimaliza wakapata vyeti vyao vile, wanahangaika kupata mikopo kwa sababu hawana dhamana. Tumeanza kuwaza kupitia maelekezo yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyaelekeza kutafuta namna ya kuwakwamua vijana hawa. Mheshimiwa Spika, tumeanza kuwaza kwamba kijana aweze kutumia cheti chake kile alichohitimu kuweza kukopa. Kama akamaliza famasia na imejulikana amemaliza famasia, aweze kutumia cheti chake kile kukopa aanzishe famasi. Kama amemaliza uhandisi na ana cheti chake cha uhandisi, anahitaji vifaa vya umeme, aweze kutumia cheti chake kama dhamana, aweze kupata mikopo hiyo. Kwa hiyo jambo hili tutalileta hapa hapa bungeni, Mheshimiwa Spika, tutakapokuwa tumemaliza hiyo sheria ambayo tunataka itengeneze kampuni ya kutoa dhamana, lakini pia ya kuweka dhamana mali ambazo zinaweza zikahamishika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni swali zuri na serikali inafanyia kazi kwa ukubwa wa ajenda hiyo ya ajira kwa vijana.